Kutoka kwa viongozi wenu, kwa mheshimiwa diwani, na pia niliwasikiliza baadhi yenu, kwa sababu niliona nililetewa mpaka clip ya mkutano wenu. Sio nililetewa, ilitembea kwenye mitandao ya jamii na mimi nipo kwenye mitandao ya jamii, kwa hiyo nilifanikiwa kukutana nayo. Wengine walikuwa wanajitahidi wanaongea, inaeleweka, wengine walikuwa wanaishia kutukana tu, lakini yote ni yote, kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu na inabidi kuvumiliana. Katika familia ya Mungu kuna uvumilivu. Kuna wengine wanakuwa watoto wazuri, wengine wanakuwa watoto wabaya. Huwezi kusema kila mtu awe sawa sawa. Lakini leo nimefika ili tuongee katika mambo ya msingi na tuweze kuelewana na tujue tatizo ni nini na liko upande gani. Tunaweza tukawa tunaongea kila siku tunalaumu kwamba utendewi haki, lakini pia wewe kwa upande wako unajitambua mahali uliposimama. Lazima wote tufahamu tuliposimama na tunakotakiwa kwenda. Nitatoa maelezo yangu, na kwa sababu yote nilikuwa nimeshaambiwa na viongozi wenu na nilikaa nao kikao, walikuja watu 20 pamoja na wawakilishi kadhaa, na tuweza kufikia mwafaka mzuri ambao nasikia walipokuja kwenu hamkuridhika nao, na mkasema mngelipenda nije mnisikie mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuja ili niwaeleze mimi na pengine muweze kunisikia, ingawa aina ya mkutano tunaofanya sio sahihi sana, kwa sababu katika mazingira ya kawaida mkutano huu ilitakiwa nikae na wale wenye vyumba waliohakikiwa mtu kwa mtu kutokana na rejista tuliyokuwa nayo ya mwaka 2018. Sasa hapa ninaona mpaka watu ambao mwaka 2018 walikuwa darasa la 4. Sijui walipewaje hivyo vibanda. Anyway, namshukuru Mungu kwa hilo, kuna miujiza duniani. Sasa nilichokuwa nataka kusema ni kwamba mimi nitaanza na mkataba wa mwisho ambao ulisainiwa 2018. Mkataba ule ulisema kwamba nyinyi mliokuwa mmepanga 2018 mtaendelea kuwa wapangaji na kodi itapitiwa kila baada ya miaka mitatu. Na katika hilo pia watazingatia kuangalia gharama za ujenzi mliotumia kujenga zinamalizika, zinakwisha, zinapungua, na uliishia hapo. Na hii ndio mikataba ambayo wote mlisaini, hata waliokuwa nao watasema hivyo, wataisoma itakuwa hivyo. 2021 mkataba ule ulikuwa unakwisha, na kuisha mkataba ule, kipengele cha 3 katika ule mkataba kinasema mmiliki aliyewapangisheni hapa ambaye ni halmashauri ya jiji inatakiwa kutoa kodi mpya bila kumshirikisha mtu yote, yenyewe inatakiwa kutoa kodi mpya, na ikitoa kodi hiyo mpya, asiyetaka anatakiwa kuhama au kuachia jengo ili apewe mtu mwingine. Huo ndio mkataba niliokuta wakati mimi sikuwepo. 2018 mimi nilikuwa niko Dar es Salaam, wala sikuwa hapa. Ndio mkataba uliokuwepo. 2021 mkaonyesha kutoridhika na mkataba ule, kutoridhika na mabadiliko yale ya kodi. Lakini msimamo wa jiji ukawa ni kwamba mkataba unataka nyinyi mrudishe gharama na wao wapandishe gharama baada ya miaka mitatu. Kwa kuna mali mlitakiwa mkutane kati ya jiji na nyinyi wamiliki. Hiyo sehemu ambayo mlitakiwa mkutane ikaleta mgogoro. Mgogoro ule ukakutanisha viongozi, wawakilishi wenu, madiwani na kadhalika. Mkakaa kikao. Kile kikao kilifikia mwafaka, na mwafaka uliofikiwa Ni kwamba wazungu wanasema give and take, yaani upande mmoja kuna kitu uliachia na upande wa pili kuna kitu uliachia. Upande wa jiji uliachia nini? Upande wa jiji ulikubali kuto kupandisha kodi na kuacha kipengele cha mkataba wake kilichokuwa kikitaka baada ya miaka mitatu kodi ipandishwe bila ridhaa ya mtu mwingine yeyote isipokuwa uamuzi wa jiji, na ile kodi iheshimiwe na asiyeheshimu aondoke. Jiji waliachia kile kipengele. Na nyinyi kwa upande wenu mliachia kipengele gani? Nyinyi kwa upande wenu mliachia kipengele cha kwamba hiyo fedha mliojenga itarejeshwa ndipo muweze kukabidhi yale majengo kwa jiji, na mkakubaliana katika makubaliano yale kwamba miaka mitatu ya pili itakayoisha mwezi Novemba 2024, mwezi Oktoba 2024 tarehe 31, almost mwezi Novemba, kwamba mwakani tarehe mwezi wa 11 itakuwa ni mwisho wa ile ya miaka mitatu na iwekwe kodi mpya na mkataba mpya. Haya ndiyo makubaliano yaliokuwa yamefikiwa katika pande hizi mbili. Kwa hiyo huyu aliachia na nyinyi kuna vitu mkaachia, mkakubaliana kukutana pale. Kwa wakati ule kwa miaka mitatu ikawa ni mingi sana, ikaanza kwenda. Kilichotokea, makubaliano pamoja na kuwa yameandikwa katika makubaliano muhtasari na kila kitu, kila mtu alipaswa kusaini mkataba, kila mtu alipaswa kusaini mkataba mpya. Kilichotokea ni kwamba ule mkataba ilipoletwa, upande wenu nyinyi haukuafiki kusaini, kwa sababu unadai kwamba unataka mazungumzo tena kuhusu gharama za ujenzi, huku unakataa kipengele cha mkataba kinachotaka mpewe kodi mpya, na huku mnataka kwamba kipengele cha kutaka muendelee kukaa hapo bila kupewa muda uliokuwa na mwisho, mnataka uendelee. Kwa hiyo kilichokuwa mnataka kutoka kwenu ni kwamba huku upande wa pili ukose vyote, nyinyi mpate vyote, kitu ambacho hakipo katika swala la makubaliano ya kibiashara. Haya ni makubaliano ya kibiashara. Kwa hivyo kama hivyo ndivyo ilivyo na mkataba haukuweza kusainiwa, sisi tukaja na hoja ya msingi. Tunayo, kwa mujibu wa mkataba wa 2018, tunayo mamlaka ya kimkataba ya kuweka kodi. Tukaweka kodi hapa 100,000 na ngapi? 50. Tukaanza kushughulikia hilo kwa sababu kuna upande wenu tuliokubaliana haukutekelezwa, kuna upande wetu sisi tuliokubaliana hatujautekeleza. Kwa hiyo kama wa kwenu mmetaka uendelee, basi uendelee kwa kufuata mkataba mzima. Sasa mimi hapa nimekuja kwenu na sina maneno mengi ambayo nataka tukubaliane. Tuna maeneo mawili tu ambayo tunayo kwa mujibu wa mkataba. Eneo la kwanza, tuendelee kufuata mkataba wa 2018 mpaka gharama zenu ziishe, ama tuendelee na mkataba wa mwaka 1921 tuliokubaliana. Mkataba, kwa wale ambao najua watu wengi hawasomi mikataba, kwa mkataba wa 1918 unataka nyinyi muendelee na ule mkataba mpaka mtakaporudisha gharama za ujenzi ambazo ziliwekwa gharama zile milioni ngapi? Waliweka milioni 3,700,000, lakini uongozi wenu ulisema mwekewe milioni 4, sio milioni 3,700,000. Mimi sina tatizo, naweza nikaweka hiyo milioni 4, lakini kama mkataba ule tunauendelea kuufuata, tunakwenda kwenye kipengele namba 3 kwamba halmashauri ina mamlaka ya kuweka kodi inayotaka bila kubuguziwa na mtu yoyote na asiyetaka atoke. Huo ni mkataba ambao mlifanya nyinyi wenyewe 1918. Kwa hiyo tuna hiari twende na ule mkataba ambao mlisaini upo, ama twende makubaliano ya 1921 kwamba 2918, sawa. Twende na hiyo 2918 ambao ndio tulikuwa tumekubaliana, Mwaka 2021 ambao mlikuwa makubaliano kwamba kodi iende kwenye 50,000 ikate 25 25 iende mpaka Novemba 2024 alafu tuachie. Sasa haya ndio mambo mawili ambayo la kwanza mlikubaliana, la pili mkakubaliana. Haya ndio sehemu ambayo sisi tuna uchaguzi wa leo wa kufanya, na mimi niko hapa kusikiza ni chaguo gani kati ya hayo mawili ambayo mnataka. 2018 mlioamua awali ama 2021 ambayo mliyafanyia marekebisho ambayo mmegomea kusaini mkataba mpaka leo hii, kwa sababu haiwezekani ukatoka mwaka 2021 mpaka 23 unakaa katika jengo au eneo la mmiliki ambaye ni halmashauri ya jiji huna mkataba. Lazima kila mtu awe na mkataba wa sehemu aliyopangisha, sawa? Kwa hiyo sasa mna hiari hizo mbili. Tuna mkataba wa 2018, tuna mkataba wa 2021 ambao haujasainiwa bado. Tumeleta 21 umekataliwa, tumeleta wa 18 umekataliwa. Sasa hii mikataba miwili lazima mmoja ufanye kazi na uendelee kufanya kazi. Hatuna namna nyingine, kwa sababu haya ni makubaliano ambayo mliyafanya. 2018 mkataba huo unafanyika, mimi sikuwepo. 2021 makubaliano yanafanyika, hata mimi sikuwepo. Yote yapo kwenye makaratasi na viongozi wenu wameyasoma na wameyaona na wamekubali kwamba haya ndiyo mambo ambayo yalikubaliwa katika mikutano hiyo. Nikimalizia kwa kusema sisi sio tuko kwenye kisiwa, sisi hatupo kwenye kisiwa. Mikataba ya serikali, mikataba ya halmashauri, mikataba ya watu mbalimbali, mikataba ambayo ina standard inapokwenda katika maeneo mbalimbali. Leo hii hapa SIDO tuna mikataba ya watu wa jiji na tuna mikataba ya watu wa SIDO wenyewe, sivyo ndivyo? Wako 500. Watu wa SIDO wenyewe mikataba yao iko safi, muda wao umeisha toka nafikiri mwaka huu unaisha mwezi wa 12, kuanzia Januari wanaingia kwenye mikataba ya kawaida ya SIDO na yale maeneo wameyakabidhi. Kwa hiyo wao walipewa mkataba ambao ulikwisha, umekwisha, umeisha leo. Sisi wa jiji ulikwenda pamoja na maombi ya viongozi na nini, ukasogezwa mpaka 24, ukawa ni bora zaidi na umeipatia jiji, umeibana zaidi jiji kuliko ile mingine, lakini huku ndiko kumekuwa na matatizo. Wale ambao wamekwenda kwa mujibu wa mkataba toka mwanzo na wamebanwa kimsingi kuliko hata upande wetu sisi, hawana tatizo lolote. Sasa sijajua sasa sababu ni nini, kwamba hapa kwa sababu ni jiji na kwa sababu linaongozwa na pengine na viongozi ambao mnawachagua, kwa hiyo mnaona kwamba wao wanaweza wakawa tofauti na wengine, lakini hii yote ni serikali moja. Na la mwisho ni kwamba sisi jiji tunakusanya hizi fedha ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunakusanya hizi fedha ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Fedha tulizokusanya mwezi wa 8, wa 9 zote tumenunua madawati 6,000 kwa ajili ya kugawa shule zote za msingi za kwetu hapa Mbeya. Na tukasema Januari hii kama ilivyokuwa ametuelekeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwamba mzazi asichangie dawati. Na sisi tumechukua hizo fedha zote tumenunua madawati yanachongwa sasa hivi. Hakuna mzazi atakayechangia dawati mwezi Januari kwa mtoto wa darasa la kwanza. Hela za mwezi wa 10 tumekubaliana zote, kulikuwa na madarasa 57 yamejengwa na wananchi, hayajamalizika, yamekwama. Tukaelekezwa tuwezeke, tuweke mabati, tuweke mbao na kila kitu, yale madarasa yaweze kuanza kutumika. Hela zote zimekwenda huko. Hela za mwezi wa 10 tulikubaliana, wa 10 wa tunakwenda wa 10 tukakubaliana kuna upungufu wa matundu ya vyoo 560 katika jiji letu. Tukaelekezwa na Mheshimiwa Mbunge kwamba haiwezekani shule zingine za msingi zikawa nzuri za English medium hizi wakawa hata vyoo vina upungufu. Tumetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo 360 kati ya 500 na kitu yaliyokuwa yamebakia, na mwezi za 11 zitamalizia matundu mengine ya vyoo ili yaweze kutumika. Mikoani wanachangishana, wanapelekana. Sisi tunakusanya kodi kama hizi mnazofanya nyinyi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo hatutoi hizi fedha kwa ajili ya kutumia sisi, tunatoa kwa ajili ya kurudisha maendeleo katika jamii yetu. Unapolipa hii kodi, jisikie unachangia maendeleo katika eneo lako na katika jamii yako. Mahitaji ni mengi, hatuwezi kufika kila mahali na kila wakati wakati mmoja. Hatuwezi kufika kila mahali na kila wakati wakati mmoja. Tunaendelea kwenda Na tutafika kila mahali kwa wakati wake. Kwa hivyo mimi natolea rai kwenu kwamba tunapofanya maamuzi haya lazima tujue kwamba tunafanya maamuzi kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe binafsi na ya ujumla wake, kwa sababu tunakwenda kwenye kusimamia hivyo vitu ambavyo ni vya kwetu wote.